Jina langu naitwa Dr. Godwin Ludwig Maimu, ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia ni mbobevu wa masuala ya uchumi katika tasnia ya fedha, biashara na uwekezaji. Leo hii nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na kibali cha kuweza kuja kuchukua fomu ya kuomba uteuzi kupitia Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La kwanza nipende kukipongeza Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa Mwenyekiti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweka utaratibu mzuri kwa wana CCM wote ambao wanadhani kwa namna moja au nyingine wanazo sifa za kuweza kuwania nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utaratibu mzuri wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Na hii ni kutokana na uongozi mzuri na chama ambacho kinajiendesha kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu, na kimekuwa ndiyo kinara wa uongozi bora na utawala bora katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo na mimi kama kijana, kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, nimejikagua nikaona ninatosha kabisa kuweza kuwania nafasi hii ya spika, lakini pia kuweza kuwa miongoni mwa vijana ambao wanazo sifa lakini mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyosema, hatua hii ya leo ni ya kwanza kabisa. Ni hatua ya kuweza kuomba nafasi kupitia Chama cha Mapinduzi. Ikiwapendeza viongozi wangu, kamati kuu, ikiwapendeza wana CCM waweze kulipitisha jina langu niwe miongoni mwa watakao kwenda kugombea nafasi hii pale bungeni. Kwa hiyo nipende kusema kwamba mimi kama kijana nia ninayo, uwezo ninao na utayari ninao wa kuweza kuendelea kulitumikia taifa langu na kukitumikia chama changu cha Mapinduzi ambacho nimekuwa mwanachama kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Na nipende kusema tu, sijaja kujaribu au pengine kukuza CV. Mwaka wa 2020 nilitia nia kwenye nafasi ya ubunge katika jimbo la Siha mkoa wa Kilimanjaro. Kama tunavyosema hamwezi wote mkawa wabunge, kura hazikutosha. Lakini nikashiriki kwenye michakato ya kuweza kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-25. Kama mnavyoona ilitupa ushindi mkubwa kitaifa na Chama cha Mapinduzi kiliamka kidedea. Lakini mwezi Novemba mwaka wa 2020 niliwania nafasi tena hii hii ninayoiomba leo ya kuomba ridhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuomba uteuzi ili niweze kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na kwamba wakati ule sikupata uteuzi, lakini nimeona huu ndio wakati wa Mungu sasa. Na kama ambavyo amekuwa akisema mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, uongozi unatoka kwa Mungu na wazamu yako ikifika, basi wakati wako wa kutumika unakuwa umefika. Kikubwa, ninachukua nafasi hii kwa ajili ya kwenda kuleta maendeleo chanya kwa ajili ya taifa letu, lakini pia kwa ajili ya kutetea maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania, lakini pasipo kusahau maslahi mapana ya taifa letu kama nchi. Ninapenda kutumia nafasi hii kipekee sasa kuweza kuwaomba viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, hususan kamati kuu, iweze kunipitisha kwa awamu hii niweze kuwa mgombea wa kiti cha nafasi ya spika kule bungeni kwa ajili ya kuliongoza bunge letu. Bunge letu linahitaji vijana, linahitaji mawazo chanya, linahitaji mawazo mapana na michango mikubwa itakayoweza kuisaidia serikali kutimiza malengo yake na hususan kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Niwaombe wa Tanzania, najua kwa awamu hii sio wakati wenu wa kunipigia kura, lakini niwaombe mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu, huo ni wakati muafaka sasa wa kusema na mimi niweze kushikilia nafasi hii ya muhimili mkubwa.
Hususani nikitambua ya kwamba nafasi ya spika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nafasi kubwa katika taifa letu, nafasi kubwa katika muhimili, na inapaswa kuwa na mtu ambaye ana utulivu wa kifikra, utulivu wa kiakili katika kuhakikisha kwamba anailetea nchi yetu maendeleo.
Ni mzoefu na ninao uwezo mkubwa, na kama unavyojua Mama Samia Suluhu Hassan amesema ya kwamba vijana kachukueni fomu ili muweze kupeperusha yale ambayo wanaostahili. Usiogope, kama unazo sifa mama atakuunga mkono na utafanyaje na utavuka. Na mimi kama kijana nina uwezo, sifa ninazo, shule ipo, hakuna tatizo lolote, na nina uwezo wa kusimama bungeni kusimamia mazuri ya bunge, lakini pia kusimama na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na zaidi ya hapo, wategemee mazuri kutoka kwangu. Kimsingi niko tofauti sana na wagombea wengine. Sisi sio watu wa maneno mengi, kama mama alivyosema kwamba zilongwa mbali zitendwa mbali. Kwa hiyo mimi mtarajia waandishi wa habari mambo mazuri kutoka kwa Mohamed Ali Mmanga kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 22. Kama chama changu kitapendelea na kunipa ridhaa hii kwa moyo kabisa kwenda kukiwakilisha bungeni, basi nitafanya mazuri kabisa. Chama sitokiangusha, bunge sitoiangusha, na mwenyekiti wangu wa chama sitomwangusha. Asanteni. Kama kuna swali.
Bwana Mmanga, hebu tuambie.
Kuja siku ya leo kuchukua fomu ya kugombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilichonisukuma kuchukua fomu hii, nimejitafakari na nimeona kwamba ninaweza kuweza kuongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani mimi ni binti, ni kijana mwenye nguvu na nina uzoefu na ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi siku ya leo nimeweza kufika mahala hapa kuweza kuchukua fomu hii. Uzoefu wangu katika chama, nina muda mrefu katika chama na nimeweza kuwa katika ngazi ya tawi kama kiongozi na mjumbe, kuweza kufacilitate shughuli mbalimbali za chama,